E bana, kwenye maisha ukitaka kuwa positive lazima ukae na watu ambao ni positive, lakini pia usome vitu ambavyo ni positive. Katika watu ambao pia waga wanafanya sana vitu positive, kuna jamaa mmoja anaitwa Jumanne Paul, nadhani umeshamjua. Kuna baadhi ya vitu vyake ambavyo ameviandika, kama umeweza kuingilia kwenye Instagram, vitu ambavyo mimi mwenyewe baada ya kuvisoma vilinivutia. Ngoja nikusomee kidogo kama unavyoona. Ya kwanza anakuambia, kama mambo ni magumu unaruhusiwa kupumzika, ila si kukata tamaa. Hiyo ya kwanza ikanigusa sana. Nyingine akasema, penda ulichonacho kabla maisha hajakufundisha kupenda kile ambacho umekipoteza. Eh bwana. Lakini pia kitu kingine anakuambia, haijalishi nimeanguka mara ngapi, nitainuka tena na tena. Kwa hiyo kuanguka kupo anakubali, lakini anakuambia utainuka tena. Ya mwisho akasema kwamba kama unapendwa na kila mtu, basi kuna mahali una shida katika maisha yako. Na leo katika Mtu Bee, baada ya kuona hizi quote nyingi sana tukaguswa nazo, tukaamua bwana tumchukue tuwe pamoja naye atuambie vitu gani ambavyo viko nyuma ya hizi quote ambazo waga anaziandika. Eh bwana, karibu sana. Anaitwa Jumanne Paul, atajitambulisha. Karibu sana kwenye Mtu Bee ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye kwa sasa hivi ndo mara ya kwanza anakutazama kupitia Bills Africa TV, unaweza kumwambia wewe ni nani na unafanya nini ukajitambulisha?
Mi naitwa Jumanne Paulo Adolf Kasegenya, sawa, au kwenye social media specifically kwenye Instagram natumia Mshua Inc. Mi nafanya motivation. Yes.
Why Mshua Inc? Tumeona na mimi pia nimeziona quote nyingi zikiwa katika Mshua. Mshua ni nini na inafanya nini na nini?
Okay. Kwanza asili ya Mshua, Mshua kama Mshua ni neno ambalo linawakilisha baba, si ndio? Baba. Na ink ni wino, si ndio? Sasa kwa nini niliita Mshua Inc? Kwa sababu naamini mzazi wangu kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani kuvifanya kabla hajaenda mbele za haki, vitu ambavyo mimi naweza nikavifanya badala yake, kwa sababu yeye tayari ameshatangulia. Kwa Mshua Inc inafanya vitu vingi, lakini moja ya project ambayo imeanza nazo ndio hii ya motivation speaker. Lakini kwa jinsi ambavyo tunaenda mbele, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaja kupitia hii Mshua Inc ambao watu wengi pia wataweza kufaidika nao. Lakini lengo kubwa ni kuihudumia jamii. Hiyo ndio lengo letu kubwa kabisa.
Mimi nikupongeze sana kwa Mshua Inc ambayo nimeona ikifanya vizuri. Quote zako zimekuwa ni nzuri sana. Lakini kabla tujaenda kwanza mbali, kwa nini umeamua kuita Mshua Inc? Nikikumbuka umesema una dini la jamii. Sasa Mshua imekaa, umesema ni mzazi. Mzazi, lakini Mshua specifically imeshaenda kwamba ni baba. Sasa wewe unahudumia watu wa kila namna. Kama unahudumia watu wa kila namna, kwa nini umeweka neno Mshua? Usingetafuta neno ambalo linakaa kati ya baba na mama wote walinki kitu kimoja?
Okay. Mshua kwa sababu nimezungumza kwamba msingi wenyewe, kitu ambacho kinanimotivate mimi, sawa, ilikuwa ni ndoto za babangu, sawa. Kwa maana halikuwa na vitu ambavyo anataka kuvifanya, si ndio? Lakini kwa sababu muda wake wa kuishi duniani ulikuwa umeisha, akashindwa kuvifanya vitu ambavyo mimi binafsi naamini naweza nikavifanya. Kwa hiyo msingi wa jina Mshua haupo katika huduma, ila upo katika lile wazo lilipoanzia. Ndio maana nilikuja na neno Mshua. Lakini ukija kuangalia Mshua ambaye ni father, sawa, baba ndiye ambaye anashikilia msingi wa familia. Kwa hiyo unapomtaja baba automatic inakuwa nimeitaja jamii nzima, kwa sababu baba kazi yake ni kulea familia. Kwa hiyo Mshua Inc kama Mshua Inc itakuwa inaelea jamii. Yes.
Shukrani sana. Lakini pia katika huku katika kumotivate, nini ambacho kimekufanya uingie katika kuhamasisha watu kwamba watu wasikate tamaa, wasifanye nini? Uligundua nini ambacho kinakosekana kwa vijana ukaamua usimame nacho kurudisha kwenye mstari?
Okay. Cha kwanza mimi mwenyewe natokea kwenye jamii ambapo vijana wapo, si ndio? Kuna ukiwa umekaa nao, ukizungumza nao, kuna vitu unavisikiliza ambavyo unaona kabisa hapa kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike. Na watu wengi wanaamini serikali inaweza kufanya, si ndio? Serikali inaweza kufanya, lakini na mimi kama mimi nikaona kuna kitu ambacho naweza kufanya. Na loophole ambayo nimeiona kubwa katika jamii ni swala la maarifa, sawa? Kuna upungufu mkubwa sana wa maarifa. Sasa hapa hatuzungumzii maarifa tu ya darasani yale ya kusoma, sawa, lakini ya kwenye maisha in general, sawa? Ambapo naamini kama watu wengi wangekuwa na maarifa fulani, sawa, kuna vitu vingi sana wangeweza kuvifanya, sawa. Kwa nafasi hiyo nikaona kwa maarifa ambayo mimi nipo nayo, sina yote, lakini yale ambayo niko nayo, ninao uwezo wa kufanya kitu katika jamii, ninao uwezo wa kuokoa kizazi hichi, kwa sababu Tumepoteza vijana wengi, tunapoteza vijana wengi wanatumia drugs, tunapoteza vijana wengi ambao wana elimu tu hapo mtaani, hawajui nini cha kufanya, wanakata tamaa, umeshaelewa? Sasa katika hayo yote basi na mimi ninacho ambacho naweza nikaongezea ili kuweza kuokoa kizazi chetu.
Okay. Sasa kile ambacho unakifanya kumotivate watu inaonekana unadili sana saikolojia. Je, ni umesomea saikolojia ndio maana ukaamua kuapply kwa vijana, au umesoma kitu gani hadi nini ambacho umekisomea?
By professional mimi nimesoma sheria, sawa, sijasoma saikolojia. Saikolojia sana sana sijasoma darasani, lakini nimekuwa nikisoma sana vitabu vya saikolojia. Kwa naamini na maarifa ambayo naweza nikawapa. Lakini kingine ambacho mimi naamini, siamini sana katika elimu sana ya darasani kwamba ndio itanifanya niweze kumsaidia mtu mwingine, sawa. Naamini Mungu amenipa uwezo ambao naweza nikazungumza na mtu akanielewa, sawa, nje tu hata ya kuweza kusomea, kwa sababu ninao uwezo wa kumwambia mtu hichi ni sahihi na hichi sio sahihi, kwa sababu hayo ndio maarifa ambayo mtu anatakiwa kuyajua. Kwa hiyo sihitaji zaidi niweze kufanya mitihani 6 au 7 ya psychology ili niweze kumshauri mtu, sawa. Ni ule uwezo ambao mimi niko nao, sawa. Kwa maana hiyo ndio maana kama mtu anaona anaweza kushauriwa na mimi, anaweza akaja nikaweza kumshauri, sawa. Na lakini hilo sihitaji kulipigia kelele sana kwa sababu kazi zangu zinaonekana. Kwa hiyo hakuna haja ya mimi kusema na degree 10 na nini, sawa. Mtu mwenyewe anaweza akaona kazi zangu alafu anaweza akajua wapi naweza na wapi siwezi.
Okay, shukrani sana. Lakini turudi pia kwenye swala zima la elimu ambayo sasa hivi wimbi kubwa ni kwamba vijana wamemaliza chuo lakini hamna kazi, wengine wametulia tu nyumbani. Unadhani nini sababu ambayo inamfanya mtu akiwa chuoni anawaza tu kwamba nikitoka nikae ofisini nikaajiriwe? Kitu gani ambacho kinasababisha hiyo?
Kikubwa hilo tunaliangalia kwa namna nyingi sana. Namna ya kwanza tunaliangalia kwa namna ambavyo jamii yetu imejengeka, sawa. Kwa maana hata mimi wakati naanza kusoma mama yangu ananiambia kasome uje kuwa mtu fulani utafanya kazi. Hilo la kwanza. Lakini kwa namna ya pili, mfumo wetu wa elimu ambavyo umejengeka, sawa. Ukifuatilia historia, sawa, historia, ukiangalia wakati wa koloni wapo, wakati wanaanzisha elimu, msingi wao mkubwa ulikuwepo ni kutengeneza watu ambao watakuwa na professional, ambao wataenda kufanya kazi katika ofisi za kikoloni ili tuweze kuzalisha kwa ajili ya wakoloni. Kwa hiyo wakoloni walivyoondoka, mfumo wetu wa elimu ulifanywa marekebisho, lakini ni madogo sana. Kwa hiyo msingi wa elimu wa kikoloni ukabaki vile vile. Kwa hiyo tukawa sasa, kwa sababu msingi ulikuwa ni watu waende wakafanye kazi kwenye mfumo wa kikoloni, kwa sababu wakoloni wameondoka, kwa hiyo msingi ukabaki watu wanasoma ili waweze kwenda kufanya kazi serikalini, kwenye maofisi mengine. Kwa hiyo msingi ndio ukabaki huo. Lakini ukiangalia dhumuni kabisa la elimu lilikuwa ni kumfanya mtu aweze kutatua changamoto mbalimbali za ndani ya jamii yake. Kwa mfano, mimi labda natoka kijiji cha Iringa huko ndani ndani, kwa maana nimekuja mjini kusoma, nikirudi kule hata kama nilisomea sheria, basi kukiwa na mtu mgonjwa ni mimi nafuatwa. Umeshaelewa? Kwa sababu gani? Wanaamini elimu kwamba ukishakuwa umesoma kila kitu unajua. Sasa huo ndio ulikuwa msingi. Umeshaelewa? Lakini sasa kwa nini tunarudi kwenye msingi wa swali lako kwamba kwa nini vijana wanategemea ajira, ndio nimejibu kwa namna hiyo kwamba kuna mfumo wa kijamii, lakini pia kuna mfumo wetu wa structure yetu yenyewe ya elimu ambavyo inaandaa vijana. Yes.
Okay, sasa katika pia masuala ya kwenye kutoa ushauri kama ambavyo umesema, unadhani tangia umeanza kushauri vijana, umekuja kugundua tatizo kubwa la vijana lipo sehemu gani? Labda kila ambaye amekuja ukimshauri ukaja kugundua hao wote labda kuna common wanakosea sehemu fulani, unadhani ni wapi? Ili kwa mtazamaji ambaye sasa hivi wa Bills Africa TV ambaye anatutazama, inawezekana naye yupo kwenye hilo kundi, akawa akikusikiliza akawa amejigundua na nyewe ukawa umemsaidia kutatua changamoto zake.
Okay. Changamoto kubwa ambayo naiona kwa vijana ni maarifa. Tunarudi pale pale, unajua maarifa. Kwa maana maarifa ni uelewa kitu fulani. Sasa ukishakosa kukielewa kitu fulani, hata changamoto inapokuja unakuwa unashindwa kujua nini uweze kukifanya. Ndio maana mimi nguvu yangu kubwa ni kuwekeza katika maarifa. Nikishakupa maarifa, chochote utakachokutana nacho huko duniani unakoenda, una uwezo wa kukitatua kwa sababu tayari una maarifa, una zile skills za kwamba niweze kufanya nini. Kwa hiyo ukiniuliza vijana wengi wana changamoto gani, wana changamoto ya maarifa, sawa.
Na kukosa huku kwa maarifa sasa ndo kunapelekea tuna kundi kubwa la vijana ambao limekata tamaa mitaani. Kukosa huku kwa maarifa ndo kunapelekea vijana wanafanya maamuzi ambayo si sahihi. Sawa, unakuta mtu anakunywa pombe kwa sababu John anakunywa pombe. Umeshaelewa? Lakini sio unakunywa pombe kwa sababu gani unakunywa pombe. Umeshaelewa? Yule anatumia bangi kwa sababu 1 2 3, sawa? Ni ukosefu tu wa maarifa. Kwa hiyo mtu akishakuwa na maarifa anakuwa na uwezo wa kuchanganua kipi bora na kipi kibaya, sawa? Kipi nikifanye na kipi nisikifanye. Kipi nikifanye kwa wakati huu na kipi nikifanye kwa wakati ujao. Umeshaelewa? Sasa hiyo yote ili uweze kuwa na uwezo wa kuchanganua hayo mambo unahitaji kuwa tu na maarifa. Yes, uelewa wa mambo mbalimbali, psychology, sawa? Kama shida ipo kwenye uchumi basi uchumi ufanyeje? Umeshaelewa? Yes, vitu kama hivyo.
Lakini pia kuna siku moja nilikuwa nikikufuatilia, ulikuwa unazungumzia swala la foundation kwamba vijana wengi ulipata sijui kesi ya mahusiano ukagundua kwamba foundation, je, wakati unaanzisha mahusiano ulikuwa kwa lengo lipi, ni kupata pesa au kufanyaje? Hebu naomba sasa hivi pia kwa mtazamaji ambaye anakutazama uweze kuzungumzia swala la foundation likoje katika mahusiano ili mtu ajue kwamba yeye yuko kwenye category.
Okay, katika issue ya mahusiano wakati nazungumzia foundation kwa maana ya msingi, sawa? Mimi binafsi huwa naamini kitu kimoja. Kitu chochote kinapoanzishwa kinaanza na msingi, sawa? Hata nyumba inaanza na msingi. Kwa hata mahusiano mnapoanza kuyaanzisha lazima yanakuwa na msingi, sawa? Sasa nini kitaamua yanatokea katika mahusiano yenu itategemea wakati mnaanzisha mahusiano msingi ulikuwa nini, sawa? Kwa mfano, mwingine anaweza akawa aliingia kwenye mahusiano kwa sababu tu ni pesa. Kwa wakati unaingia kwenye mahusiano msingi ulikuwa pesa, sawa? Sasa wakati umeingia kutokana na pesa, kwa ni matokeo yale ambayo utakuja kukutana nayo kule mbele. Kwa maana kwamba, kwa mfano mimi umekuja kwangu nataka tu pesa. Lakini na mimi mwanadamu, sio kwa sababu wewe umefikiri unakuja kufuata pesa na mimi sitajua kwamba umefuata pesa. Na mimi nikiwa umekuja kwa sababu unataka pesa na mimi nikagundua unataka pesa, nitakuchukulia kama namna ambavyo nataka pesa. Kwa unaweza ukaanza kulia kwamba fulani ananitreat vibaya, lakini kumbe ukasahau wewe mwenyewe msingi uliokuja nao ulikuja na msingi ambao ni tofauti na ule ambao tunatakiwa tuanze nao. Kwa hiyo kama utaanza na msingi wa mapenzi kwa maana tunapendana, sawa, basi utakutana na upendo. Ukiwa umefuata pesa utakutana pia na mengine ambayo ni nje ya pesa. Kwa hiyo kikubwa inategemea na msingi ambao umejiwekea. Yes.
Shukrani sana. Nadhani mtazamaji wa Bills Africa TV unazidi kupata maarifa mbalimbali kutoka kwa Jumanne Paul aka unaweza kumuita Mshua Inki. Sasa inawezekana kuna mmoja ambaye sasa hivi hapa anakutazama yeye labda hana elimu. Wewe umesema una sheria, umesomea degree ya sheria. Sasa kwa mtu ambaye anakutazama hana elimu, kuna uhusiano wote kati ya elimu na kufanikiwa katika maisha?
Uhusiano upo, sawa. Siwezi kusema eti hakuna uhusiano. Nikisema hakuna uhusiano maana yake waliokuwa na elimu hawana mafanikio. Nitakuwa nimekosea. Wapo watu wana elimu wamefanikiwa na wapo watu ambao hawana elimu wamefanikiwa, sawa. Ukiwa na elimu unakuwa kwenye nafasi kubwa, sawa, ya kufanikiwa, lakini sio kwamba ndo utafanikiwa automatic, ila unakuwa kwenye nafasi kubwa. Kwa sababu gani? Unakuwa kuna maarifa ambayo umeyapata, si ndio, ambayo ni tofauti na mtu mwingine. Lakini maarifa hayo tu pekee hayatoshi wewe kuweza tukasema kwamba ukishatoka hivyo uliopata basi ndo ufanikiwe. Hapana. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uweze kuviongezea, na ndio maana mimi huwa napenda kuambia watu kwamba mtaa una sheria zake. Umeshaelewa? Ukizijua sheria za mtaa na ukazifuata, sawa, utapata hayo mafanikio. Cha kwanza kuna mambo mengi: kujituma, kuwa na maarifa, sawa, kuwa na malengo, sawa, kwa sababu unaweza ukawa unajituma lakini huna malengo. Kwa hiyo ukipata pesa unatumia, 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 kwa hiyo hakuna ambacho kitatokea. Ni hayo tu ambao baadhi nimeweza kuyataja, lakini mengi ni yale ambao ninapokutanaga na vijana huwa tunazungumza na kuwaambia kwamba kuna 1, 2, 3 ambazo unatakiwa kufanya ili kuweza kufanikiwa. Umeshaona? Lakini sasa ukirudi kwenye msingi wa swali, kuna uhusiano kati ya elimu na kufanikiwa.
Sawa? Lakini kusoma hakuna garantii kwamba ndo utakuwa mwenye mafanikio. Lakini msingi wa kusoma, narudi pale pale, unakupa nafasi ya kuyatazama mambo katika engo tofauti na watu wengine ambavyo wanayatazama. Kwa maana kwamba unapokuwa na elimu, sawa, watu wanatazama, linapotokea tatizo wakikufuata wewe watapata majibu. Lakini sio ukiwa na elimu basi utakuwa umeshapata utajiri kwamba watakufuata. Watu wanakufuata kwa maana kuna tatizo, tutapata majibu. Umeshaelewa? Yes, ipo hivyo.
Hivi unaamini nawe kwamba kwenye maisha kuna bahati mbaya?
Yeah.
Labda tunapitia vitu, yaani labda mimi nimepitia jambo fulani, ni bahati mbaya, na unaamini kwamba ni bahati mbaya?
Siamini katika bahati mbaya, ila naamini chochote kinachomtokea mwanadamu kina sababu. Sawa. Kwa hiyo liwe baya liwe zuri, lina sababu za kutokea na sio bahati mbaya, sawa. Ni process. Mimi nasema ni process, sawa. Jambo linaweza likawa ni baya kwako leo, sawa, lakini linaweza likakufundisha kitu ambacho kitakusaidia mbeleni, sawa. Kwa mfano mimi niwaambie watu, mimi nilivyo hivi, mimi ni matokeo yale ambayo nimekutana nao katika maisha. Kwa ndio maana unaona nipo hivi ambavyo nilivyo. Kwa hiyo kuna mwingine ambao ni mabaya aliniumiza, ningeweza kusema ni bahati mbaya, kwa sababu kisha sema ni bahati mbaya maana yake huwezi kuyazingatia tena.
Ama wala hapo ujue wewe, ujue neno mshua inki, kwa maana kwanza mimi baadaye naliona mshua maana yake wewe mtoto akishua, umeona? So inawezekana ukawa unasema ni vile ambavyo nimeyapitia, wewe umepitia mboga saba. Kwa hiyo mshua, wewe mtoto akishua, haujapitia zile changamoto ambazo watu wamezipitia.
Hapana, kama ambavyo nimefafanua why nilitumia mshua, sawa. Mimi sio mtoto wa kishua, lakini sijatoka kwenye maisha magumu sana kiasi kwamba sijawahi kulala njaa, sijawahi kosa nguo, sijawahi kosa nauli, sawa. Lakini haina maana ni kuwa sikutani na changamoto zingine. Umeshaelewa? Unaweza ukawa unakula, unafanyaje, lakini unakutana na matatizo ya wanadamu na nini ambayo hayo yanakujenga. Umeshaelewa? Kwa sababu mtu alivyo ni matokeo yale ambayo anakutana nayo katika maisha yake, specifically akiwa kuanzia mdogo mpaka miaka 20. Haya anakutana nao katikati ndio ambayo anaweza kwenda kuamua yeye anakuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo mimi sio mtoto wa kishua, nimeishi tu maisha ya kawaida. Miogo nakula, tunakula miogo nini. Yes, ni hivyo.
Kuna kitu ambacho ushawahi kupitia ambacho labda ungeweza kushare na sisi, ambacho labda kwa mtu wa kawaida angeona yani either kuna mtu ambaye angetamani hata kujiua, lakini wewe ulikipitia ukaona kwamba labda hii kweli sio bahati mbaya, natakiwa tu niendelee kukaza. Kitu gani ambacho ushawahi kupitia?
Aisee. Yapo kadhaa ambayo nimewahi kupitia, lakini kubwa miaka 3 iliyopita nyuma, niliwahi kukutana na situation ambayo ilikuwa ni ngumu sana, sawa. Specifically inapokuwa inahusisha watu wa familia. Najua kulitokea situation katika familia, kukatokea conflict, sawa. Conflict ile ambayo iliniweka kwenye nafasi mbaya kwa sababu kila mtu aliniona kwa namna ambayo yeye alitaka kuniona, umeshaona? Japokuwa mimi nilikuwa najua ambacho nakisimamia, sawa. Ilikuwa ni ngumu, sawa, kwa sababu nilipoteza watu wangu wa karibu wengi, sawa, ambao sasa hawakuwa tena upande wangu. Kwa hiyo nikakuta hata wewe, hata wewe, hata wewe, sawa. Ilikuwa ngumu. Kuna time nilikuwa naweza kukaa mahali nakaa, najiuliza sana maswali mengi. Kwamba sometimes nasema, aisee Mungu, why unafanya hivi, unafanya hivi. Lakini limepita, limeisha salama, sawa. Ambapo ndo ile nasema ni process. Sawa, baada ya kuvuka pale nipo ambapo nipo. Umeshaona? Kwa hiyo nitakutana tena na lingine ambalo linaweza likanifanya hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo mambo hayaishi katika maisha. Ila sijawahi kujaribu kujiua. Sijawahi. Na sidhani kama kuna siku nitakuja kufikiria hata kujiua. Sawa. Chochote ambacho kinakuja kwangu, mimi kwangu ni funzo. Nitapambana nacho, kitanisumbua, nitakisolve, then nasonga saikolojia.
Okay, shukrani sana. Bwana, asante sana kwa kuja. Na naomba sasa kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama hapa, umwambie unapatikanaje katika social networks zako zote, ili kama atakuwa na ushauri au ana tatizo basi akutafute ili uweze kwenda kumsaidia.
Mimi napatikana Instagram. Nicheki tu Instagram kwa mshua/inc. Namba ya simu unaweza kupata ni 0719 07 20 50 napatikana. Anytime nitafute, tutazungumza, tuone tunasaidiana vipi.
Ila pia ameoa, kwa hiyo mida fulani lazima uzingatie. Sasa naomba utuache na msemo mmoja ya vitu vingi ambavyo umeviandika, una koti nyingi ambazo umeziandika. Your favorite moja ambayo unaweza kutuachia nayo ili mtazamaji wa Bills Africa TV na mwenyewe imtie moyo sasa hivi ambapo yupo.
Mimi msemo ambao huo unaniongoza ni sana sana upo kiimani zaidi, si ndio? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo watu watakiwa wafikirie kwa nini alitajwa maarifa, kwa nini sio watu wanaangamia kwa kukosa pesa, mali, ni maarifa. Kwa kuna kitu katika maarifa. Yes.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu kwa kuja, karibu tena siku nyingine. Asante, tumejifunza vitu vingi sana. Bwana, tunashukuru kwa kutembelea Bills Africa TV, shukrani sana. Bwana, kwa kumalizia tu kwamba katika Mtu Bee leo nilikuwa na Mshua Inki, nadhani umepata madini mengi sana kutoka kwake. Kazi yako ni moja tu, kusubscribe Bills Africa TV ili wa kwanza kupata maarifa haya ambayo yanakujia. Amekuacha na neno moja ambalo amekuacha nalo ya kwamba watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa unapata wapi? Kaa na watu positive kama ambavyo sisi tumekaa na Mshua Inki. Next time muda kama hii utatupata hapa hapa ndani ya Bills Africa TV. Ila hakikisha umesubscribe utanipata. Naitwa Prince Bin Biz. Ya bana, na nyuma ya kamera director wangu anaitwa G Isaac the Best, mtu makini na mtu hatari sana ambaye anafanya vitu vikubwa kama unavyotuona hapa sisi tumeng'ara nini katika screen yako, ni kwa sababu yake yeye ndo anasababisha, mkono mkali kabisa. Ciao.